Nimemwelekeza mkuu wa vivuko kwa sababu pale Sengerema tunavyo vivuko vingapi? Nimemwelekeza ndani ya siku 7 ahakikishe analeta kivuko kimoja hapa kutokea Sengerema ili tuwe na vivuko viwili vinavyopishana.
Wakazi wa wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza na Bunda mkoani Mara wanaotumia kivuko cha MV Ujenzi wamekwama ndani ya Ziwa Victoria kwa zaidi ya saa moja baada ya kivuko hicho kinachofanya safari zake kati ya Kisorya wilayani Bunda na Ngoma wilayani Ukerewe kupata hitilafu kikiwa ndani ya Ziwa Victoria. Wakizungumza kwa nyakati tofauti kuhusu adha wanayoipata kutokana na ubovu wa kivuko hicho, wakazi hao wamesema.
Adha tuliyoipata kwa leo, kwa siku ya leo, feri ilikuwa inatakiwa litoke kule saa 12 kufika huku saa 1, lakini imeshindikana, maana kivuko kilikuwa kibovu, imeshindikana. Watu tumekuja tunazunguka tu humo kwenye kivuko humo, kivuko hakiendi. Ikawa ni changamoto kama hiyo.
Changamoto ya leo nimekuja hapa saa 11, meli feri alijagoa, ikawa nahangaika hangaika tu hivyo. Naona kwa kweli jamani, changamoto kubwa sana leo.
Leo kimetokea nani, feri liligoma ziwani. Bahati mbaya upepo ungekuwepo nadhani ajali ingetokea. Kimegoma tu kikazima. Kwa hiyo ni kibovu hichi kivuko. Tunaomba tusaidie, tuletee kivuko kingine ambacho ni kizima na ni kikubwa.
Mna hiki kivuko kinabeba roho za watu. Isije ikafikia mahala mpaka itokee ajali ndipo serikali ifike inasema kwamba nilijikwaa wapi. Ndio ukweli kabisa ulio.
Akielezea kuhusu changamoto iliyojitokeza mpaka kukwama kwa kivuko hicho ndani ya Ziwa Victoria, msimamizi wa kivuko hicho amesema.
Asubuhi wakati tunaondoka Rugezi tumepata shida kwenye mfumo wa mafuta, kwa hiyo tukachelewa kutoka kule. Tulivyofika maeneo ya Kisorya kuna pipe moja ikawa imechomoka, kwa hiyo tukaenda kuifunga vizuri. Kwa hiyo kivuko kiko salama na hakina shida yoyote. Ndio.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Bwana Saidi Mtanda ametoa siku 7 kwa wakala wa ufundi na umeme TEMESA kupeleka kivuko kingine cha dharura katika eneo hilo wakati serikali ikiendelea kuchukua hatua za kumaliza changamoto hiyo.
Nimemwelekeza mkuu wa vivuko kwa sababu pale Sengerema tunavyo vivuko vingapi? Nimemwelekeza ndani ya siku 7 ahakikishe analeta kivuko kimoja hapa kutokea Sengerema ili tuwe na vivuko viwili vinavyopishana. Wengine wanatoka huku wanaenda huku na wengine wanaotoka huku wanakwenda. Kwa hiyo wawe wanafanya nini? Rais Samia oye! Nataka niwahakikishieni, serikali imeshaingia mkataba na tunajenga kivuko kingine kipya kabisa. Ifikapo mwezi wa 8 tutaleta kivuko kingine kipya kabisa hapa katika eneo la Ukerewe. Kwa hiyo wiki moja ijayo tutakuwa na kivuko cha pili, lakini mwezi wa 8 tutaleta kivuko kipya.
Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.